Is to flee. Ya pili, it is to understand who your true enemy is and his tactics. Ya tatu, tuende Genesis chapter 4. Genesis chapter 4 verse 9. Genesis chapter 4 verse 9. Praise the Lord. Genesis chapter 4 verse 9, Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi na ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona njia ingine ya kushinda majaribu, it is through accountability. Bwana Yesu asifiwe. Accountability. Na hii accountability, it should be both to man and God. Praise the Lord. Accountability. Yaani ile kuwa wewe ni mtu unaweza kutolewa hesabu. Kuna mtu anakujua, anaweza kusema fulani namjua vizuri. Praise the Lord. Hallelujah. Mungu anafaa kuwa anakuelewa vizuri. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona in this story ilikuwa ya watu wawili hapa, Cain and Abel. Praise the Lord. Na tunaona walikuwa wanatoa sadaka, na walipoenda kutoa sadaka kuna mmoja hakupendezwa. Haleluya. Hakupendezwa ni kwa sababu sadaka ya ndugu yake imekubalika na yake haijakubalika. Praise the Lord. Na tunaona anamuua, na ndio tunaona sasa Mungu Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? So Cain had already killed the brother. Praise the Lord. So hapa tunaona accountability inajitokeza. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine we need to be accountable. Kuwe na watu ambao watatoa hesabu kwa ajili yetu. Praise the Lord. Kama sisi ni watoto bado tunaendelea kugrow, let our parents be, let us be accountable. Praise the Lord. Kule tunaweza kutolewa hesabu. Ukiulizwa uko wapi, usiseme ah, na wewe kama unapenda kushinda kuniuliza niko wapi, kwani mimi ni mtoto mdogo. Praise the Lord. It is about accountability. Praise the Lord. Tukiwa hapa kanisani tunafaa pia kuhakikisha kuna accountability. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So accountability is very key katika kushinda majaribu. Praise the Lord. Njia ingine ya kushinda majaribu tunaona it is through offering our minds and thoughts to God. Twende Philippians 4:8. Philippians 4:8. Philippians 4:8. Wafilipi 4:8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, tafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tunafaa kuachilia mawazo yetu kwa mambo ambayo ni mazuri. Praise the Lord. Let us think of godly things. Praise the Lord. Let our thoughts and minds be of godly purpose. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tutakuwa ni wenye kufikiria mambo mazuri, itakuwa ni ngumu kuanguka kwa majaribu. Praise the Lord. Lakini sasa hivi ukianza kukaa ufikirie tu mambo ambayo they are beyond. Sisemi ni vibaya kuwa na ile visions ama mtu kutaka mambo ya kugrow, mambo ya kuachieve mambo makubwa, ile kuset goals, it is not bad. Hallelujah. Lakini kuna zingine you can think in a weird way. Praise the Lord. You can think in the wrong perspective. Praise the Lord. Kama vile asubuhi tumefundishwa hapa mambo ya kutosheka. Unaweza pata mtu anasema mimi lazima nipate pesa Hata kama ni kwa njia gani. Hayo mawazo si ya kiungu. That is not having the right thoughts. Kwa hivyo ni vizuri thoughts zetu, hata kama ni mambo, ni goals tumeset for us to achieve those goals, wacha tutoe mawazo maovu ndani yetu na tuweke mawazo ya kiungu even upon achieving our goals in life. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima tuangalie tunawaza nini, lazima tuangalie tunafikiria nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuangalie sana what are we thinking about, ndio tunahimizwa tukafikirie kuhusu whatsoever things that are true. Praise the Lord. Biblia ya Kizungu inasema vizuri, finally brethren, whatsoever things are true. Unajua kuna mambo hata ukianza kufikiria ni mambo hayawezekani. Praise the Lord. There are things which are not true. Praise the Lord. There are things which are even beyond impossible. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati tunafikiria pia vitu, we have to think positively. Na hiki kitu ambacho tunafikiria, tujue it is something which it is achievable. Yes, faith is there. Hallelujah. Lakini hatufai pia kuwa watu wa exaggerations zingine ambazo hata hazifanyi kazi. Hizo ndio vitu zinaingiza watu kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkija hapa kanisani, pastor awaambie kila mtu ataendesha gari. Hallelujah. Na saa hiyo kuna mtu bado maisha iko chini. There are things which are also more important kabla ufikie kuendesha hiyo Prado. Praise the Lord. That's why we need to have sound doctrine and teachings. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu kuna vitu zingine they are not true. Hata kuna mahali unaweza pata mahubiri, haya mahubiri hata wewe mwenyewe ukasikiza hivi ukaona this is not true. Praise the Lord. Let us wake up. Hallelujah. Na tujue kuna mambo ambayo ni kweli. Biblia inatuambia whatsoever things are honest. There are also things which are not honest. Praise the Lord. So hivyo we have to say things as they are. Si kuja na exaggerations. Praise the Lord. Tunasema vitu hata ambazo ziko beyond. Alafu sasa juu mtu ameambiwa hicho kitu, hicho ndio kitu anataka aachieve. Lazima hicho kitu kifanyike. So hata akienda akikutana na mbinu ya shetani, anaona si tuliambiwa hivi, tutakuwa milionea. Na mimi hata kama ni dada na nimekutana na mtu na ni milionea hata hajaokoka, si ndio tulikuwa tunaambiwa? Mtu anaanguka kwa mtego. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima tufikirie kuhusu zile vitu ziko true, zile vitu ziko honest. That's how we shall overcome temptation. Praise the Lord. Tunaendelea kuambiwa whatsoever things are just, whatsoever things are pure. Hallelujah. Things are of good report. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tufikirie mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Then another way of overcoming temptation, it is through reminding ourselves of the consequences. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende Galatians. Let us go to Galatians. Galatians chapter 5. Chapter 5 verse 19. Verse 19. Hallelujah. Biblia inasema, tutaenda tusome, tutaenda mpaka hapo, tutaisoma 19 mpaka 21. Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So.